Maandamano na kulemaza shughuli chuoni humo wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Kupitia vyama vya UASU, KUSU na KUDHEIHA, wafanyakazi hao wameelezea mahangaiko yao huku chuo hicho kikiwalipa robo ya mishahara yao kwa kila mwezi. Katibu mkuu wa KUSU tawi la chuo hicho, Mary Chepkwemoi amemtaka Rais William Ruto kuingilia kati.
In public university, enough is enough. And I'm not seeing us having university education in this country going forward. From September this year, I want to tell you there will be no university education in this country if the government does not want to be serious. Failure for universities to pay third deductions to National Social Security Fund, National Hospital Insurance Fund, retirement benefit schemes, and cooperative societies on a regular basis.
Shida ya kwanza yenye tuko nayo hapa saa hizi vile tunaongea hivi, hatujalipwa mshahara, na mshahara yenye tunaambiwa tunataka tulipwe ni nusu ya nusu ya mshahara. Mshahara yetu tunakulanga nusu kwa sababu tunakatwa loans, kumaanisha already tuko nusu. Na tena kuna pesa inaitwa diagonal, kila university Kenya imepata. So mi nauliza Moi University, tuliroga nani ama tulifanya nini ndio hatupewi diagonal?
Wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti ya Kilifi wametishia kuandamana kulalamikia mtindo mpya wa kulipa.